Naambiwa kamati iliyoundwa kuisaidia Taifa Stars kufuzu fainali za kombe la dunia mwaka 2018 nchini Urusi imevunjwa rasmi. Kamati hiyo ilikuwa ikichangisha fedha kama sehemu ya kuongeza nguvu ya maandalizi kwa ajili ya wachezaji wa Stars katika michezo yao ya nyumbani na ugenini dhidi ya Algeria. Utakumbuka pia tulikwenda kuchezea goli 7 kule. Basi ni taarifa ya Beni Mwanantala.
Mwenyekiti wa kamati hiyo Faruk Bagoza amesema kamati hiyo imejitahidi kwa nafasi yake fedha kwa ajili ya kuwatafutia kambi wachezaji wa timu hiyo nchini Afrika Kusini. Mbali na hilo, mwenyekiti huyo wa kamati Saidia Stars akataja mafanikio mengine walioyapata tangu kuanza kazi kwa kamati hiyo.
Tunaona nchi za wenzetu kwamba serikali inachukua nafasi kubwa sana kwenye timu ya taifa, lakini mkiangalia kwetu hapa involvement ya serikali inakuwa ndogo sana kwenye timu ya taifa. Sasa tulisha kwa nini iwe hivyo? Lakini of course tumefungua mlango, maana hata majadiliano mengine kati ya wizara na TFF sasa hivi yameanza ni kwa initiative ya kwetu sisi.
Kwa upande wake, makamu mwenyekiti wa kamati hiyo Michael Richard Wambura anasema pamoja na kwamba timu hiyo imefungwa na kuondoshwa kwenye mashindano, lakini bado wanaamini kuwepo kwa mabadiliko makubwa ambayo yameonekana katika timu hiyo.
Tulifanikiwa katika mchezo wetu wa kwanza hapa Dar es Salaam. Ni bahati mbaya tu matokeo yalibadilika katika dakika za mwisho. Lakini ukweli ni kwamba tulikuwa tunaona kabisa tulichokifanya kilikuwa kina tija. Kama unavyofahamu wenzetu wale Algeria walifikia Hayati Kempinski. Sasa sisi tukaona kweli kama wale wanafikia Kempinski, sisi twende tukakae labda Kijitonyama au wapi. Kweli morali kwa mchezaji ingekuwa iko chini wakati mnacheza timu moja. Kwa hiyo tukasema kwamba hapana, kwa tubusu morali pia kwenye mazingira, kwa maana ya accommodation, wachezaji wapate mahali pa utulivu, mahali ambako wanaweza waka concentrate.
Naye mlezi wa kamati hiyo ambaye pia ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Said Meck Sadiki akatumia nafasi hiyo kutolea ufafanuzi suala la kuwepo madai kwamba kuna fedha ambazo zimetolewa na wadau lakini hazionekani.
Walikuwa na wapenzi wa michezo pale watatu. Mmoja akaniambia, mkuu wa mkoa, hawa vijana wakishinda huko Algeria, mimi nakuahidi nitawapa milioni 300. Tukamshukuru, tukampigia makofi, kwa sababu na wale vijana walikuwepo. Mwingine akasema na mimi naongeza shilingi 100 juu ya hiyo 300, zikawa milioni 400. Mkubwa mwingine naye tukambana, ambaye bwana, na wewe mbona umenyamaza kimya? Akasema basi na mimi naongeza 100. Kwa jumla zikawa ahadi 500. Lakini sio kwamba kulikuwa na hela iko pale imechangwa na wadau imewekwa pale.
Mlezi huyo wa kamati anasema zaidi ya shilingi milioni 500 ilikuwa ni ahadi kutoka kwa wadau kuipatia timu hiyo kama ingefanikiwa kuitoa timu ya taifa ya Algeria. Taifa Stars iliondolewa kwenye harakati za kuwania kufuzu fainali za kombe la dunia ambazo zimepangwa kufanyika nchini Urusi mwaka 2018 baada ya kufungwa mabao 9-2 katika michezo ya nyumbani na ugenini dhidi ya Algeria. Lakini licha ya kamati hiyo kuundwa, bado hakukuwepo na mafanikio yaliyopatikana. Swali la kujiuliza ni je, kamati pekee inaweza kubadili matokeo ya uwanjani bila timu kufanya maandalizi ya kutosha? Beni Mwanantala, Star TV, Dar es Salaam.